Rose Hiza.
Mhm.
Mimi nilikuwa naishi na mwanamume, tumezaa mtoto mmoja. Baada ya hapo mwanamume nikapata matatizo ya kuuguliwa nyumbani, nikaenda nyumbani, kurudi huku akawa akachukua mwanamke mwingine.
Mm.
Niliporudi akaniambia mimi na mwanamke mwingine ondoka, wakati mimi nilimkaribisha kwenye chumba changu, akanifukuza.
Mm. Mm.
Kakaa yule mwanamke
Akabaki na chumba chako.
yeye akanifukuza kwenye chumba changu, nikamwachia. Kakaa nakaa na yule mwanamke, mwanamke sio alifanya madawa, sio ilikuwaje, mwanamume hajali mtoto alini. Nikaanza kuja hapa nikachukua stika ile ya shilingi 3,000. Wiki zilizopita tukakaa hapo, kasema wale waliofanya ubaya washike na wazimu, wale waroga basi.
Mhm. Haleluya, haleluya. Wapatwe na wazimu wote waliowaroga. Ehe.
Basi yule mwanamke aliporudi tu kufika nyumbani, kichwa kinamuuma, hali yake sio nzuri, kujitapikia. Basi ni kuumwa, tunakwambia naumwa naumwa, yakaa sawa sawa, mwanamke amezidiwa. Haya, baada ya kama siku 5 mwanamume naye kafika, wote wanalifanyia ubaya.
Wawe na wazimu.
Wewe na azimu, nakwambia mwanamume anaumwa, hii ni wiki ya tatu, hata hela ya kula hawana ndani.
Haleluya.
Haya, anashika ndoo kwenda kuoga, hawezi, anapepesuka, anaenda kujisaidia hawezi, nakwambia anapepesuka. Mwanamume ameshikika, mwanamke ameshikika, wote wanaumwa hapa, nakwambia ni wako hoi.
Piga haleluya. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Haleluya. Tunashuhudia. Amen. Endelea.